Kutoka uwanja wa Amani visiwani Zanzibar, gemu ya Kombe la Mapinduzi kati ya Yanga dhidi ya Taifa Jang'ombe umemalizika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa magoli 2-0 na kuhakikisha kwamba wanajiwekea nafasi nzuri katika mbio za kuwania nafasi ya kutinga hatua ya nusu fainali. Mara baada ya game kumalizika, tukapata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa Yanga Hassan BUMBULI. Alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na uwezo ambao umeonyeshwa na kina Dennis Nkane, lakini pia Ngushi, hao wachezaji wapya ambao wameingia katika kikosi cha Yanga.
Lakini karibu Zanzibar, sisi tumekutangulia na bahati nzuri unakaribishwa na ushindi wa mabao 2-0. Dennis Nkane kwa mara ya kwanza anaonyesha uwezo ule ambao umewafanya ama umewavutia nyinyi kumsajili. Pengine komenti yako,
Tunashukuru. Tulisema kwamba tunasajili kimkakati, tunasajili wachezaji ambao wataingia kwenye dirisha dogo na kuingia kucheza. So waingie afu tuanze kubabaisha. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu wameingia na wote wameonekana na uwezo wao umeonekana. Kwa hiyo ni jambo la heri kwetu sisi.
labda pengine malengo makubwa ya Young Africans katika mashindano haya ya Mapinduzi ambao leo mmeanza vyema kwa mabao 2-0.
Tumekuja na kombe bado hatujalikabidhi. Kwa hiyo tunaamini kwamba siku tunalikabidhi tunalichukua tena. Kwa malengo yetu ni kuja kushindana na kuchukua ubingwa.
Na unaionaje Young Africans hii ambayo imecheza leo? Kuna wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza hatukuwaona, lakini uwezo ambao
Kikosi cha kwanza cha Yanga ni kile ambacho kinapangwa kucheza. Ukiona hivi ujue kwamba kikosi cha Yanga cha kwanza kinachopangwa ndio hicho hicho. Kwa hiyo hatuna wasiwasi.
Vipi kuhusiana labda na masuala ya usajili, mmefikia wapi?
Oya. Mimi usajili tumekwisha maliza, bado mmoja wa kutangaza tutamtangaza.
Mnamtangaza lini?
Tutamtangaza.